Ile ni kweli Diamond kampa maua na mdada mwenyewe akasema kwamba alikuwa na Diamond kabla ya show, alikuwa naye show imefika Jumamosi, alikuwa naye Ijumaa. Alikuwa naye Ijumaa. Kwa huyo dem kupewa pale maua ni kwamba jana yake alimpa kitu Diamond akanogewa, ndio kaja akampa pale zawadi ya maua. Na yule mtoto ukimwangalia vizuri, oya ni kisu.
Kwa Zuchu.
Ah, Zuchu, oya, yani huyo mtoto ni kisu, anainye. Wakongo wanasema kwamba ana vodo, yani vodo ana bonge la vodo. Yani yule ni mzuri, Zuchu anaingia mara 200.
Mambo ya Harmonize yale.
Mambo ya Harmonize. Ana mambo ya Harmonize. Harmonize kaenda Uganda.
Harmonize ndio vitu vyake hivyo.
Vitu vya Harmonize. Naona vinozi Harmonize kama Harmonize yeye ana tamaa. Kavifuata Uganda, katoka Bongo kaenda Uganda kufuata ile la Kijamaika. Si umeliona? Demu ile la Kijamaika ilikuwa linaimba linapiga show Uganda, Harmonize kaenda Afrika mtangaza, huyu kaja kwa nauli yake.
Kwa hiyo inawezekana Zuchu sasa anaupigwa na bao zito sana.
Zuchu yule anapigwa kwa yule mtoto wa Dodoma. Zuchu haoni ndani. Yaani Zuchu anachomzidi ni umaarufu. Ila kwa uzuri yani yule ni bonge la demu.
Lakini wamepita wengi sana kwa Diamond. Unadhani huyu anaweza akapindua kweli?
Kumpindua Zuchu? Anampindua. Yaani yule anampindua, lakini Diamond hawezi kusema kwamba Zuchu nimekuacha. Ushaelewa? Kwa sababu anajua ni yule ni ndege wake tayari yuko tunduni, hawezi kutoka. Sijui unanielewa? Yaani kuna yule kwamba huyu ni ndege wangu yuko tunduni, hawezi kutoka. Kwa huyu naenda nje lakini ninarudi hapa. Kwa yule anampindua yule kwa akili, lakini anampindua kimya kimya, lakini kwa Zuchu baadaye tena Diamond atarudi, sababu anajua ni huyu ni ndege wangu yuko tunduni, hawezi kunikimbia, muda wote nikimtaka nampata, hana kipingamizi. Kwa yule sana anampindua kwamba Diamond mapenzi anahamishia kule, matumizi anahamishia kule. Yes, usiingie kwenye mahusiano na bosi wako, mapenzi kazini hayatakiwi. Ndio vitu kama hivi. Kwa sababu Diamond sasa hivi akisema gombane na Zuchu kwa sababu ya mapenzi, lazima na mambo ya kazi pia yataingilia. Si hawaelewani? Yule unajua yule ni mpenzi afu ni bosi. Haya, mmegombana kimapenzi. Bwana tuachane, mmeachana. Mkichukizana, bado hata kwenye kazi mtachukizana. Kwa pale mkichukizana kwenye kazi atakayeumia ni Zuchu. Ushaelewa? Kwa ndio maana Zuchu anavumilia mambo yote ambayo Diamond anamfanyia. Diamond kama angekuwa sio bosi wa Zuchu, anamsimamia kwenye mziki, kama asingekuwa yeye ndo mtu ambaye amempa maisha kufahamika hapa Tanzania, Zuchu angekuwa shaachika, yani angekuwa shaondoka kabisa katika haya mahusiano, kwa sababu haya mahusiano yanamuumiza kichwa. Haya mahusiano mimi na imani Zuchu anamfanya asilale usingizi. Haya mahusiano Zuchu hawezi kubeba mimba, nakwambia akibeba mimba lazima itatoka, kwa sababu kila siku anapigwa tukio, ili likipoa kapewa lingine, ili likipoa kapigwa tukio lingine, yani anapigwa matukio huyo kama Irani.
Lakini Mr. Kobe, mimi nataka nijue kitendo cha Diamond yeye anapokwenda anaenda kwenye show zake hizi, kwa nini hataki kujitangaza kwamba yeye ana mke? Yeye anasema yuko single.
Diamond ni mjanja. Yaani Diamond anasema yuko single kwa sababu anajua anamudu Zuchu. Anamudu. Ndio maana nakwambia hivi, Zuchu hawezi kuleta ugomvi pale kwa sababu anajua nikigombana na huyu kwenye mahusiano na kibarua changu kinaota nyasi. Sijui unanielewa? Na Zuchu kila akiangalia watu wote ambao wametoka WCB wameangukia pua. Ndio maana unaona sana mimi nikitoka hapa kimziki lazima nitadedi, nitakwenda na maji. Kwa ndio maana anavumilia haya matukio, analilia tu chumbani. Anaingia chumbani analia, machozi anamtoka, lakini baadaye anasema mimi ni mwanamke nijitie moyo niende, kwani nini? Anajisaulisha, baadaye anaendelea kwenye mahusiano. Lakini Diamond Platnumz hawezi kutulia na mwanamke mmoja, kwa sababu nishakwambia kwamba Diamond Platnumz analipa kisasi. Narudia tena, Diamond analipa kisasi kwa wanawake.
Kisasi kwa wanawake.
Kwa sababu Diamond wakati hana pesa, wanawake walikuwa wanamkataa, wanamuita domo. Kwa baada ya kupata hizi pesa, ndio maana hana mapenzi ya kweli kwa mwanamke yoyote, kwa sababu anajua hawa wananipenda sababu nina pesa. Kwa hiyo hata pesa zikiisha siwezi kuwapata. Kwa hiyo kama anajua hawa wananipenda sababu ya kitu fulani, na yeye anachofanya analipa kisasi. Anapiga anaondoka, anapiga anaondoka. Ukishoboka anapiga anaondoka. Unapata umaarufu wa muda. Diamond akilala na wewe, akilala na mwanamke anapata umaarufu wa muda. Ana trendi wiki ya tatu pyu, imeisha hiyo.
Sasa hii tunaweza tukasema kwamba pengine Zuchu ni king'ang'anizi au ni makubaliano maalum na Diamond kwamba sisi tutapendana lakini kwa staili fulani.
Hamna, hakuna cha makubaliano. Zuchu ni kwamba ni king'ang'anizi, anavumilia. Ndio ile ni hivi ulishakuona yani yule ndio ile kwamba hana sehemu ya kwenda akiachana na Diamond.
Kwamba yeye hawezi kupata mpenzi mwingine.
No, mpenzi anampata kikazi.
Kwani hajajipata yule, hawezi kufungua lebo yake mwenyewe?
Bado sana. Muziki ni mgumu zaidi unavyofikiria. Muziki ni mgumu zaidi unavyofikiria kwa sababu kwanza akisema amemwacha Diamond, alafu anataka kuondoka pale kwenye lebo ya WCB, atapigwa faini kama alizopigwa kina Harmonize milioni 200. Atatolea wapi?
Si mpenzi wake anaweza kumwambia naenda tu.
Mpenzi wake amwambia kama nikulipia milioni 200. Kwa dunia sasa hivi mwanaume akulipia milioni 200, atairudishaje kwako? Kulala na wewe tu ndio irudi milioni 200? Ah, wa hivyo hawapo. Yaani yule akisema ameondoka pale, hiyo milioni 200 kuitoa, wakati ule sasa ile milioni 200 hana kutoa, anapigwa stop, hakuna kuachia ngoma. Sasa shavurugana hapo na labda atakuwa shavurugana na Rebo, hakuna kutoa mziki, hakuna kufanya nini, tafuta milioni 200 ulipe ndo uvunje mkataba.
Sasa unadhani hivi haya mapenzi ya Diamond na Zuchu tunaweza tukatafsiri kwa namna gani? Ni mapenzi ya aina gani ambapo hayaeleweki, yani ni kama hayaeleweki, tunatafsiri vipi haya?
Yaani haya mapenzi ndo yale yanaitwa mix by us. Hii ni mix by us kwa sababu ni mapenzi ambayo hayaeleweki. Yaani ni mapenzi ambayo yani ukiangalia Zuchu mwenyewe akaa anajua hivi mimi ni nani kwa Diamond? Hivi yule ni boss wangu au ni mpenzi wangu? Yaani sasa na yeye anaona inaingia inatoka. Yaani kwamba inaingia mapenzi, lakini kama ni mapenzi mbona aniheshimu? Analala na mwanamke na anatangaza. Unaona eh? Kwa hakuna heshima ile ya kuwa na mpenzi. Yaani hana heshima. Nakwambia Diamond analipa kisasi. Hana mapenzi ya kweli kwa mwanamke yeyote. Hana, hata kwa Zuchu hana mapenzi ya kweli. Anawachezea akimaliza anachana naye. Kwa hiyo ndio maana yani haya mapenzi yao yanaitwa, yani hatujui tuyaweke kundi gani. Haya labda tuyaite mix by us. Ya mapenzi ya Diamond na Zuchu ni mix by us.
Sasa ina maana yeye Zuchu kweli hampigi matukio Diamond?
Zuchu anaweza kaa anampiga, lakini unaona akimpiga haitrend. Yeye akisema mpigi julikana, yeye ndo anapigwa chini. Ndio maana anafanya kimya kimya, hawezi kufanya kama Diamond. Yaani yule Zuchu akijidanganya afanye na yeye aende kwenye show ijulikane kalala na mwanaume. Akirudi pale WCB, mkutana na red card. Kadi nyekundu.
Lakini unaonaje kwa upande wa Diamond akisema afanye mahusiano na wadada wa humu ndani Tanzania? Haiwezi kuwa ni mbaya kwake, ni heri aende nje, labda pengine afanye na watu nje ndio wanaonekana sio shamba shamba sana, wa ndani pengine wanaweza wakajigamba sana wakatangaza mtandaoni.
Sasa Diamond kwani anamuogopa nani? Yaani amuogope nani kwamba aache kupenda wadada wa sababu atamtangaza? Yaani anamuogopa nani sasa?
Zuchu wake.
Zuchu.
Kwenye mama Dija yule si tayari kashaamini yupo na mkwe mzuri.
Mke mzuri wapi? Yaani Diamond, yani kashawekwa hapa, kashawaweka hapa, hawapingi. Ogopa hela mzee.
Sio kwamba Diamond ndo kawekwa hapa kwenye mkono.
Diamond hajawekwa. We Diamond mweke hapa. Alishinda Hamisa Mobetto, alitaka mweke hapa, ataweza Zuchu? Diamond huwezi kumweka hapa hata siku moja. Ndio maana nikwambia kwani Diamond huwezi kumweka hapa hata siku moja. Ndio maana haogopi wanawake. Anakupenda afa anakuacha, anakupenda afa anakuacha, na anakuchiti unaona na ufanye chochote. Hauwezi ukamcontrol kwa sababu Diamond anajielewa. Kwanza kama unataka kumcontrol tu, mamake si yupo sana naona. Anakupiga chini eh.
Lakini kama Zuchu kaweza, kwa sababu ukiangalia mama yake Diamond hampendi Zuchu, lakini bado mpaka sasa hivi Diamond anaonyesha kuna ana mahusiano na Zuchu.
Sasa Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu ni tofauti na kuwa na mke. Ukiwa na mtu kwenye mapenzi haikosti chochote kwa sababu mkiachana kila mtu anatembea zake. Kuoa ndo shida. Mkiachana mnagawana mali. Ila sasa kuwa tu ni demu. Mkiachana kila mtu anachukua 50 zake na wewe 50 zake, basi mmemalizana. Kwa hiyo hajamweka hapa. Diamond hawezi kumweka hapa. Diamond yeye ndiye anaweka watu hapa. Wanamsikiliza yeye. Yaani watu wote Diamond yeye anaweka hapa. Ameweka hapa watu wadada wengi. Yaani Zuchu kaweka hapa ndio maana hawezi kuondoka. Angekuwa ni mwanamke anayejimudu, angekuwa shamwacha Diamond kwa matukio ambayo amepigwa. Tukio la kwanza alipigwa sijui Diamond ameenda huko nje ya nchi, sijui kwa mambo ya MTV base, sijui ilikuwa nini, MTV nini. Kachukua demu kamwambia hana mtu. Zuchu akachukia, silishi. Huku tena kaenda anasema hana mpenzi. Kwa Zuchu angekuwa ashaondoka sema hana jinsi.
Sasa watu wanajiuliza maswali kwamba hivi kweli Zuchu hana wivu?
Wivu anao lakini hana cha kufanya. Ndio maana nikakwambia anaumia ndani kwa ndani. Ya akiona tukio limetokea, anaenda analilia chumbani, alafu ananyamaza anarudi. Ni mtu mwenye wivu kwamba anachukua maamuzi kwamba tuachane, wangekuwa shaachana. Lakini naona hana maamuzi ya kuchukua. Akichukua kwamba tuachane, yeye ndiye inakuwa imekula kwake. Kwa hiyo inabidi avumilie kila kitu.
Inabidi avumilie.
Inabidi avumilie kila kitu kwa sababu anaona kama mapenzi hapa yakifa na kazi itakufa.
Na ndio maana nakwambia usichanganye mapenzi na kazi. Hiyo ndo hasara yake sasa, kuchanganya mapenzi na kazi. Penzi likifa na kazi imekufa.
Kwa nini Diamond waka hapendi kuwajibu wale wanaomsema vibaya mtandaoni?
Si Diamond anajielewa? Diamond anajitambua sababu anajua maneno hayaui. Ushaelewa? Diamond anajua maneno hayaui. Kwa Diamond anapokea kila kitu. Ukitaka Diamond uone rangi zake, hebu mpe mimba mtoto wake Tiffah. Hapo nafikiri ndo anaweza akajibu. Yaani umharibie yule mtoto wake maisha. Hapo ndo anaweza akajibu. Lakini sijui kumshambulia, oh, una wanawake wengi, unamchiti Zuchu, eti haja kucomment akujibu kwamba eti mimi sitaki mimi nini na nini nini, mara usikie eti kakupeleka polisi. Hawezi Diamond kufanya kitu. Yaani Diamond kwanza, Diamond yani anajielewa afu ana busara. Unajua ana busara? Diamond anajielewa, Diamond ana busara, na Diamond anajua watu wengi wanaonisema vibaya wanatafuta ugali. Anajua kwamba mimi nimekuwa mgongo wa wengi, wakinisema wanatoka. Kwa shajua sababu ashaishi maisha ya mtaani. Anajua mimi ni kama support tu nampa huyu. Ushaelewa eh? Kwa ndio maana hizo ukakuta Diamond hata siku moja anamchukua mtu anaenda kumfunga. Sababu maneno ya huyu. Ukimsema hapa lakini biashara zake zinaenda, mambo yake yanaenda. Sasa akushtaki kwa nini? Yaani yeye hana ulimbukeni. Anakuacha wewe useme. Na hajawahi kujibu hata siku moja. Atakacho useme afu inaisha, inaisha, inaisha eh. Ukimpeleka mahakamani kama ni issue ya mahakama, anaweka mawakili wake wanaenda, hapo ndo atajibu. Lakini eti kumwongea vibaya hawezi kujibu yule jamaa.
Unadhani kama Zuchu akimchiti Diamond, Diamond anaweza akachukia?
Yani akajua.
Akajua.
Akamchiti afa akajua. Anaweza akajua, akachukia. Akachukia kwa sababu yes mwanaume na ndio mwenye ubavu. Sio kwamba ataumia kwamba mpenzi wako kanichukia. Atachukia ile kama kuonyesha kwamba mimi ni boss afu mimi ni mwanaume, wewe una cha kufanya dogo. Labda alikuwa anamtafutia sababu ya kumwacha. Yule anatafuta sababu ya kumwacha. Kwa hiyo yule akichiti tu ndo sababu tayari ishakuja.
Kwani ajui kama yeye anaumia Zuchu kwa sababu yeye anachiti mpaka watu wanajua mtandaoni.
Sampendi. Ampendi. Wewe unafikiri Zuchu ana kitu gani cha kumofa Diamond?
Lakini unadhani Zuchu kuna kitu nyuma yake, pengine labda kuna watu wanamtia moyo kwamba usikate tamaa, haya mambo ya kawaida tu, mradi endelea kuchuma hela kwa Diamond.
Yaani yule sio kama kuna watu wanamshauri usikate tamaa, maisha ndio yanayomshauri. Kwa sababu anajua mimi nilikotoka pakoje, na nikiachana na huyu mwanaume nikirudi huku itakuwaje? Kwa anajikuta mwenyewe ametulia tu, ametulia na Diamond, hata kama kimpiga matukio gani, amemganda tu, hata kama sijui ametoka na nani, amemganda tu, anajipa mwenyewe dangeni tu, lakini atarudi kwangu na anavyojipa moyo. Lakini kusema kwamba aliact kabisa kwamba aseme mimi kwanza leo tunachana, yani hana huo ubavu hata siku moja. Zuchu hana huo ubavu. Mwenyewe ubavu alikuwa Zari, sababu Zari anajimudu. Ushaelewa eh? Sababu Zari alikuwa anajimudu mwenyewe na maisha yake ndio hivyo, lakini Zuchu sasa ana nini?
Zuchu aliwahi kutangaza kipindi fulani kwamba anataka ame katika lebo ya WCB.
Lebe
Lakini hatukuona alichokifanya zaidi ya kukaa kimya tu. Pengine alistuka nini?
hana pa kwenda.
Hapa kweli.
Wewe unafikiri kutoka kwenye lebo ya WCB hapa Tanzania utajiunga na lebo gani nyingine?
Wewe kwake mwenyewe.
Ana ubavu? Rayvanny kashindwa, Harmonize kashindwa. Ataweza kufungua lebo aimudu? Hawezi kumiliki lebo hapa Tanzania. Lebo ya muziki ni gharama sana, lakini pia inahitaji pia busara. Ndio maana watu wengi wameshindwa kumiliki lebo zinazo survive mpaka Diamond mwenyewe ndo kaweza kumiliki. Yaani inatakiwa kwa Tanzania, ukitoka WCB kama huwezi kujitegemea, unataka kwenda kwenye lebo, basi nenda kwenye lebo zingine za juu. Labda Sauzi wapi, utafutie huko lebo, unaona ndio uende lebo kama hizo. Lakini kutoka WCB kaja kwenye lebo vya chini, yani ni sawa umeshuka, yani umeteleza, umeanguka. Kwa hiyo alikaa chini akaona kwamba sasa mimi naondoka hapa WCB naenda wapi? Je, mimi naweza kujitegemea? Muziki ni gharama. Muziki ni pesa ndefu. Na sio kwamba hawa kina Zuchu wana hela za hivyo, kwa sababu wale wako kwenye lebo. Yuko kwenye lebo ana mkataba, anakula 40 bosi 60. Ushaelewa? Na maisha yake anayoishi ni maisha ya gharama. Sasa milioni 100 anapata milioni 40, bosi anachukua milioni 60. Milioni 10, milioni 4, bosi milioni 6. Haya, na maisha yake ni ya gharama. Hiyo milioni 4 itamtosha? Kwa hiyo unakuta wana maisha ya kawaida, unaona? Kwa hiyo kuja kumiliki lebo ni kazi kubwa. Msanii video labda milioni 10, milioni 20, msanii lazima mtunzo mfanye nini, producer nini, ni gharama kubwa sana. Ndio maana wengi wamefeli, akaweza tu Diamond. Kwa hiyo Zuchu kuondoka lebo ya WCB sio leo, na akitoka anakufa kimziki.
Tutarajie kuona Zuchu labda pengine akijibu mapigo haya yanayoendelea sasa hivi kwamba amechitiwa.
Hawezi jibu. Atajibuje? Sasa kujibu labda naye achiti. Na kichiti anaachika.
Kwa hiyo yeye lazima anyamaza, kubaliane na yote. Yaani kwamba ile nimekubaliana na yote, basi mume wangu nakupenda. Yaani ndio ile unakujaga unajikuta mwanamke unamwambia mume wako, "Baby nakupenda jinsi ulivyo hivyo hivyo na matatizo yako." Kumbe hamna. Kuna kitu pale una kitarget, ushaelewa eh? Kwa hiyo yule kusema kwamba amjibu Diamond hawezi kumjibu kwa sababu akimjibu hapo kajibu watu hao wawili, kamjibu bosi, kamjibu na mpenzi. Tena mpenzi mwenyewe ambaye hana habari na wewe. Ushaelewa eh? Kwa hiyo ukimjibu, ukimchiti pale, Diamond anasema ah, basi nenda. Si anaja na wewe. Basi wewe nenda. Unaona eh?
Unaonaje kwa upande wa Zuchu hivi anavyong'ang'ana kukaa kwa Diamond kimapenzi? Sio kwamba anapoteza muda wake, labda anajipotezea muda wake wa kujenga maisha yake baadaye.
Muda anaopoteza ni muda wa kuwa na familia. Yaani yule Zuchu bora angekubali kubaki tu kuwa boss, kuwa Diamond kuwa boss wake kuliko kujiingiza kwenye mahusiano. Kwa sababu jinsi alivyo yeye na Diamond, Diamond anapotezea muda wa kutafuta familia. Diamond ana watoto. Ushaelewa? Zuchu hana. Na bado unang'ang'ana na mwanaume ambaye hakupendi. Yaani ambaye sio kwamba hakupendi, ukuta anakupenda lakini hana habari na wewe. Kwamba tutakuja tuone tufanye maisha.
Kila siku matukio na nini.
Kila siku unapigwa matukio. Kwa hiyo sasa pale anayepoteza muda ni Zuchu, kwa sababu muda huu huenda angeachana Diamond angekuwa na mwanaume mwingine wa ukweli ambaye labda angekuwa ashazaa watoto na ashapata nini familia. Lakini kana anavyoenda naye yeye, Diamond ana watoto wake tayari ashazaa, na hata akiamua sasa hivi kuzaa anazaa, hakuna kumzuia. Lakini Zuchu hawezi kuzaa nje kwa sababu yuko kwenye amefungwa na penzi la Diamond, ushaelewa eh? Kwa hiyo yeye pa ndo yuko kwenye kifungo kinachomfunga yeye kwenye maisha yake. Diamond yuko kwenye kifungo sababu yeye anafanya anachotaka. Kwa hiyo huyu ndo yuko kwenye kifungo. Kwa kama ana uwezo, mimi ningemshauri, ana uwezo wa kuongea na bosi wake akavunja mahusiano ila akabaki kwenye lebo, ingekuwa bora zaidi ili atafute familia yake.
Unadhani inawezekana katika hilo?
Sasa hapo sasa
Diamond akubali kuachana naye kimapenzi afu akae kwenye lebo.
yani labda waachane, lakini si Watanzania tusijue. Kwa sababu pia hili penzi lao linawasaidia kukuza mziki wao. Ndo kama hivi tunawaongelea, maana Dodoma tunawaongelea kwa sababu ya penzi lao. Lingekuwa alipo hapa tusingepata topic ya kuongelea. Unaona, labda sasa wakae chini waongee, bwana mimi na wewe tuachane kiukweli, ila Watanzania wabaki wanajua mimi ni mpenzi wako, ili tuendelee kukaa pale juu kwenye piki.
Lakini kwa namna unavyoangalia, Diamond anavutiwa sana na penzi la Zuchu au yupo pale kimasai pengine kikazi?
Yaani yule pale avutiwi. Yaani yule, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani nishakwambia Diamond analipa kisasi. Kwa hiyo Diamond yeye anajua maisha yake aliyotoka. Kwa aliona sasa huyu Diamond mimi nimsaidie, halafu apige washikaji wengine. Ikabidi naye ajili akatumia nguvu ya hela na nguvu ya ubosi. Kajipigia. Yaani yule ni ile kajipigia tu. Ila sio kwamba ana mapenzi ya kweli kwamba nampenda nisipokuona silali, no. Ni ile yani kama tu kujipigia. Ushaona kwamba mimi kapita mikononi mwangu nipige. Sasa alipopiga Zuchu labda akasema, "Hey, ndio nafasi nilikuwa naitafuta hii, niwe karibu na bosi." Sasa leo inamkosti yeye, yeye anaumia, mwenzake haumii. Umeshaelewa eh? Sababu hakuna mwanamke ambaye hataki kutoka na bosi. Anajua kutoka na bosi siku na kaupendeleo fulani. Kwa hiyo sasa yeye na amekuta yeye ndiye anayemuumiza, lakini mwenzake yeye amerelax. Kwa hiyo mimi ambacho ningemshauri Zuchu, amuombe tu Diamond, bwana mimi naomba kwenye mambo mahusiano, wewe ushani enjoy, tuachane ila Watanzania wasijue, ili na mimi huku kwa chini niwe na mwanaume wangu wa ukweli, nitengeneze familia, maisha yaende.
Bwana, nikushukuru sana.
Amina.